Na kwenye CCM humu palikuwa na majambazi kweli kweli. Lazima niwaambie ukweli. Najua maneno haya hayawafurahishi sana baadhi, lakini mimi utabaki kuwa ukweli. Siku mkiamua nikimaliza urais wangu mnifukuze CCM, mtanifukuza, nitaenda Chato, nitakuwa nachunga mbuzi basi. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Ni lazima tubadilike hata ndani ya chama. Na haya mengine ndiyo yanaleteleza watu wanatuchukia. Shamba lilihangaikia baba wa taifa Mzanaki pale wa Butiama, heka 10,000. Palikuwa na kiwanda cha maziwa, maziwa yalikuwa yanaitwa Utegi Milk nini nini. Palikuwa na ng'ombe zaidi ya 650. Leo kuna ng'ombe 30. Ukiwauliza wale waliokuwa wamelichukua hilo shamba, zile ng'ombe 600 na kwa miaka 10 pangekuwa na ng'ombe 1000 ngapi? Hawana majibu. Na baadhi ya vifaa vilivyokuwa pale vingine viliuzwa. Lakini nikizungumza hadharani hapa mnasema Magufuli ni mkorofi. Silikuwa mara 10 katika miaka hiyo 10, shamba hiyo lingegawiwa hata wananchi wangekuwa wanalima. Lakini tukampa mtu mmoja akalimiliki, amekaa nalo miaka 10, hakuzalisha chochote, kiwanda cha maziwa kikafa, watu walikuwa wanapata ajira pale hawana. Mkampa mtu mmoja jua anaitwa Igoko, si ndio? Igogo. Ilikuwa Igogo kweli. Lakini mjambo wenu, kiwanda hakijafanya chochote. Ndio maana nikatoa maagizo kwa mkuu wa mkoa, lazima arudishe hati, na akichelewa kurudisha tutamshika, tunamsondeka ndani, tutaanza kumdai pesa zote ambazo tungezipata kwa miaka 10. Maendeleo tukitekezana hatutafika. Ukitaka kufanya kazi, fanya kazi, wala usijali huyu ni CCM, huyu ni Chadema, wewe fagia tu. Ninamshukuru sana na ninaomba ndugu Lakairo ukamshukuru. Nimeambiwa ameshakabidhi hati. Mwambie erokamano. Ameikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Tutaangalia sasa utaratibu ni kwa namna gani lile shamba linaweza kuwanufaisha wana Utegi, wana Mara na Watanzania kwa ujumla. Kuna mpaka hapa kuna nyumba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya amejenga kwenye hifadhi ya Serengeti kwenye buffer zone, na akawa anawakusanya wana CCM kwenda kuzungumza pale, hapatoki mtu. Nikawa namwangalia tu. Mimi sijali uwe CCM uwe nini. Najaribu kuyazungumza haya ndugu zangu ili tuwe kwenye picha halisi kwamba tunataka kujenga Tanzania iliyo njema yenye kufuata sheria. Kwa hiyo mimi nawauliza ndugu zangu wa Tarime, mna eneo ili kusudi niliawilishe ile niliachie? Mnataka tuliachie, si ndio? Kwa ajili ya kiwanda cha sukari. Mna uhakika? Ninajua kwamba kule kuna share za Gachuma. Na Gachuma ni mjumbe wa NEC na ni rafiki yangu sana. Ndio maana nawauliza hapa, msiende siku moja mkaanza kulalamika, kwa sababu wamiliki wa kampuni hizo wako watatu. Nyingine ni kampuni ya Jinja Uganda, mwingine ni Mr. Shah wa Mwanza. Unajua lazima mchunguze muelewe. Unaweza kusema ndio ndio ndio, baadaye madhara mtakuja kusema serikali tusaidie. Gachuma ni rafiki yangu mimi sana. Ndio nawaambia sasa, unajua mengine hamjui. Nilienda naye yeye, nikaenda naye Zakaria, nikaenda na nani mwingine, walikuwa watatu, tukaenda kule Obeto. Kwa hiyo msifikiri simjui, lakini najaribu kuangalia maslahi mapana ya wilaya yenu. Ninajua kuna hela zimeliwa pale. Sasa msinifanye nije nizungumze hapa. Mkuu wa wilaya yuko hapa, Na mkuu wa mkoa yuko hapa. Kwanza muache kugombana. Mkuu wa mkoa ni bosi wako, wewe ni mdogo. Mupitie vikao, lakini pia mkae mjiangalie hili swala la uwekezaji. CCM pale mmesema ndio. Hawa wengine wenye mashamba yao mmewauliza? Kwa sababu mnaweza mkakuta ninyi hamna mashamba pale. Nasema uongo ndugu zangu? Tarime oye! Kwenye swala la mwenyekiti wa CCM wa wilaya nilituma tume hapa ya mheshimiwa. Kwa hiyo mwenyekiti wa wilaya yuko hapa, huyo mwenyekiti, endelea kukaa kwenye hiyo nyumba, lakini usipige kelele kwenye mitandao. Nitaamua kama ni kusogeza kidogo nitasogeza, kama nikifanya nini nitafanya, lakini usipige kelele na kuanza kutulishana mbavu na mkuu wa wilaya.